Ilishawahi kutokea kwenye mahusiano ukafumaniwa?
Kufumaniwa? Ah, mimi siwezi kufumaniwa.
Mm.
Ah, siwezi kufumaniwa.
Hujawahi kufumaniwa?
Sijawahi kufumaniwa na mimi siwezi kufumaniwa.
Ilikuwa inasemekana chanzo cha wewe na Pacome kutokuwa sawa ni kwa sababu alikufumania na moja kati ya msanii ambaye yuko kwenye A-list kabisa.
Msanii yupi? Sijajua.
Sitaki kumtaja, lakini inasemekana kwamba alikufumania na ndo sababu ya nyinyi kutokuwa sawa.
Kwani mimi nilikuwa na mahusiano naye? Mimi sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Really?
Sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Kweli? Alikuwa ni mshikaji wako au alikuwa ni nani?
Yes baby. Ni mshikaji tu, family friend, hatujawahi kuwa na mahusiano.
Okay.
Yes.
Hizi comment ambazo watu wengi wana comment kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye page yako kwamba umechangia kwa kiasi kikubwa Pacome kuweza kushuka kwenye uwezo wake wa performance, huwa unaziona na unazichukuliaje?
Ah, sikuziona kwa kweli. Ehe, lakini pia watu watakuwa waelewe mimi sina mahusiano naye na hatujawahi kuwa na mahusiano.
Mchizi, hebu tuonyeshe hapo kwenye screen tu, amesema hajawahi kuziona. Nataka tumuonyeshe hizo comments ambazo watu wamekuwa wana comment kuhusiana na Pacome kushuka kiwango. Na hizo comment nyingi watu wamekuwa na comment kwenye page yako. Mchizi.
Kumbe
Hizo comment nyingi wamekuwa na comment kwenye page yako kwamba oh, umesababisha.
sasa unajua watu, ngoja ngoja. Alafu mimi nikajibu nini?
Hakuna ulojibu.
Sasa unajua watu wanashindwa kuelewa. Mimi kwanza sijawahi kuwa na mahusiano naye. Alafu pia hata kipindi nilikuwa niko naye karibu, walizungumza wakasema tumpeni naye maua yake kwa sababu sijui nini na nini na nini na nini yuko karibu na Pacome, yeye wakanitengenezea story, lakini sijawahi kusema mimi na mahusiano naye.
Okay.
Sina mahusiano naye. Mimi sina mahusiano naye.
Lakini mshikaji wako ilikuwaje siku ya uzinduzi wa duka lako alikuja kwa muda mfupi sana akaondoka, tofauti na vile ambavyo tunaona mnakuwa nyumbani mnapika. I think kuna live ilishawahi kuonekana ilikuwa ya mdogo wako, ilionekana Pacome yuko pale na mlikuwa mnapika na ni nyumbani.
He. Sasa ile kwenye nanili sikuwa hata mi mwenyewe alinisurprise sababu sikuwa alikuwa yuko alikuwa siku ile anacheza nafikiri. Akawa amemaliza kucheza. Mimi mwenyewe nilikuwa najua tu ni hatokuja kwa sababu alikuwa yuko na kazi, atarudi labda amechoka. Umeona? Kwa hiyo sasa nikashangaa, lakini yani alikuja tu kuni surprise hivyo, kunipa hongera kama watu wengine.
Alikuja kukutembelea? Oh, okay.
Sio mwanaume wangu.
Na hiyo ambayo ilionekana kwenye live ya mdogo wako, mko nyumbani mnapika, ilikuwa ni AI.
Ni AI. Ile ni AI.
Kwa hiyo mashabiki kama wao una kitu gani cha kuwajibu ambao wao wa mwanzo walikuwa wanakupa maua yako, lakini sasa hivi wanaona kwamba wewe ndio umechangia kuweza kushuka kwa uwezo wake au kiwango chake?
Kiwango chake.
Yes.
Wanatakiwa waelewe tu mimi huyo mtu sina mahusiano naye, cha kwanza. Alafu cha pili, haya mambo ya mpira bana, si ni mashindano, leo unakaa sawa, kesho unakaa sawa. Kwa hiyo wanatakiwa waelewe kwamba sijihusishi na chochote, sishiki miguu yake mimi.
Yeah. No, yeah.
Kwa hiyo yes.